Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, sisi binadamu tumo daima katika dhiki na shida na mazonge ya maisha yetu. Kwa hivyo daima tunakuwa katika huzuni na dhiki ambazo zinampeleka mtu wakati mwingine hata kuichukia dunia. Lakini wakati huo huo Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake ametuonesha njia za matibabu ya dhiki, ya kuondoa dhiki hizi. Na haya maneno amemfundisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia katika aya za Surat Al-Hijr aya 97 98, Allah subhanahu wa ta'ala anaambia mtume wake, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Aya mwisho, aya tatu za mwisho za Surat Al-Hijr. Kwa hivyo ilaju dhiq, matibabu ya kuondoa dhiki na shida na huzuni, at-tasbih was-sujud. Mambo mawili haya, tasbih na sujud. Na tunaposoma aya hizi mbili, aya mbili hizi, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruk bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin, hapa kusudio lake ni kwamba Allah anasema, na sisi tunajua kwa hakika kwa wewe kifua chako kinaona dhiki kwa hayo wayasemayo Makureish. Wanasema maneno chungu zima ya kukukera na kukughadhibisha na kutaka uiache dini hii ya Mola wako. Kwa hivyo najua kwamba unaona dhiki kubwa sana. Na nani aliona dhiki kubwa kuliko mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Imefika hadi kwamba anahitajia nasaha za Mola wake subhanahu wa ta'ala. Akamwambia nini? Basi mtakase Mola wako mlezi kwa kumhimidi, fasabbih bihamdi rabbika, na uwe miongoni mwa wenye msujudia, wa kun minas sabihin, wenye kusujudu. Alafu aya mwisho asema wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, na mwabudu Mola wako mlezi mpaka ikufikia yaqini, na ni mauti. Na hapa tunaona kwamba fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin, masala mawili haya ambayo yamekuja katika ilaji dhiq, katika maneno ya kusema kwamba matibabu ya kuona dhiki katika fi amrain, mambo mawili, at-tasbih was-sujud, tasbih na sujud. Na at-tasbih hapa kusudio hasa fasabbih bimaana fafza ila sala, kimbilia mbio kwenye sala, kwa sababu tasbihi iliyokuwa nzito unaipata katika sala. Subhana rabbil azim, katika kumadhimisha Mola. Subhana rabbil ala, katika kumsujudia Mola wako, wakati ambapo wewe uko karibu na Mola wako kabisa unaposujudu katika sijida yako. Aqrab ma yakunu al-abd, mja anakuwa karibu zaidi, anakuwa nini? Ma yakunu al-abd min rabbihi wa huwa sajid, anakuwa karibu na Mola wake wakati anasujudu, akaomba kwa ikhlas dua zake. Kwa hivyo hapa imehusishwa hasa khas as-sujud bidhikr, kwa sababu hapa unapomwomba Mola wako na wakati uko karibu naye, na mtu siku yote anapokuwa anaogopa anakimbilia kwa yule anajua kwamba huyu ndiye atakayenilinda na jambo hili, kama mtoto anapokimbilia kwa mzee wake akakaa chini yake. Kwa hivyo unapokimbilia kwa Mola wako ukawa karibu yake katika sujud, hapo hofu yote ambao Mwenyezi Mungu amesema katika hii aya kwamba walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka, kifua chako chenye kuna dhiki, na kusudio kwenye kifua ndio penye moyo, na kwa hivyo moyo wako unakuwa na dhiki.
Unaona dhiki sana, kwa sababu wewe unaletea mambo ya maslaha yao na wao wanakuletea mambo ya kufra, mambo ya kukupinga, mambo ya kumghadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao wanaletewa hidaya na wao wanashikilia katika upotofu tu. Lakini hii dhiki wacha itaondoka pindipo ukiwa utamsabih Mola wako na kumsujudia. Fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Na hii hasa mtu anapokimbilia katika sala, akasali rakaa mbili, akamwomba Mwenyezi Mungu amwondoshee dhiki kwa jitihada hasa, kila alichomfika mtu ya dhiki na taabu na shida, kimbilia kwenye sala kama Mtume sala, unapata raha. Hajasema Mtume sala salam arihna biha ya Bilal, hajasema kwamba tutie katika raha ya Bilal, yani qimu sala, anamwambia tuingie katika raha wakati huo unazungumza na Mola wako na unaomba unachotaka na uko karibu naye katika sujud, katika sujud. Fa'bud rabbaka, mwabudu Mola wako na umsujudie na ombe dua unayotaka kuomba ili upate yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayoridhika nayo.